You are Yahweh, Alpha and Omega. Amen. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Hata sasa yeye anatenda, hata sasa yeye anatutetea. Tunamshukuru. Ni siku ya tano ya mafungo. Hongera sana kwa ajili ya kibali, hongera sana kwa ajili ya neema, hongera sana kwa ajili ya wema wake Mungu juu ya maisha yako. Hongera sana kwa ajili ya kumtii Mungu na kuweza kuingia katika mafungo haya. Hakika tunakwenda kupokea nguvu katika viwango vya juu, nasi tutashinda, vifungo vitadondoka, Mungu atatupa nguvu bila kujalisha vizuizi ambavyo vitainuka katika maisha yetu, lakini nguvu yake Mungu itakwenda kuonekana katikati yetu, na ushindi uko kwa ajili yetu, ushindi upo mbele yetu, ushindi upo pamoja na sisi, maana Mungu tunayemwabudu yeye ni mshindi, yeye ni mshindi, yeye anashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Amina. Na sisi tutashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Mungu wetu yeye tumemwamini na Mungu wetu yeye tunamwabudu. Basi mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mzuri sana ikiwa ni siku ya tano ya mafungo haya. Hongera. Na basi twende bila kupoteza wakati, twende mbele za Mungu, twende tukamuombe, twende tukamuinue Mungu wetu, twende tukamuombe, twende tukazidi kumkumbusha, akazidi kutusaidia na kutufungua na kutufunulia yale ambayo anataka kutufunulia katika maisha yetu. Amen. Basi twende mbele za Mungu mpendwa, katika jina la Yesu. Amina. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema ni asante Bwana. Tumeuona wema wako Bwana, tumekuona ukitutetea Bwana, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya baraka zako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante Bwana Yesu kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa mwaminifu. Ninakushukuru Bwana leo ikiwa ni siku ya tano Bwana, wakati tunaanza mafungo haya Bwana, saa zingine tulikuwa tunaona kama vile ni jambo ambalo litakuwa ni gumu sana, ni jambo ambalo halitaenda, ni jambo ambalo halitasonga, tutaweza kufanya maombi katika session za kila siku, lakini Mungu umetutia nguvu, na sasa wewe ni siku ya tano umetusaidia. Wewe ndio chanzo chetu, wewe ndio chanzo chetu. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante. Nakushukuru kwa ajili yangu, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu, ninakushukuru kwa ajili ya taifa langu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu zangu wote, nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Nasema ni asante Bwana kwa sababu umekuwa ni mwema na ni mwaminifu, na nakurudishia sifa na utukufu Mungu wangu, ni katika jina la Yesu. Lakini Bwana tizama, sisi tu wakosaji, tumekukosa Bwana kwa namna mbalimbali, tumekwenda kinyume na mapenzi yako Bwana kwa namna mbalimbali. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee, tunaomba utuoshe, tunaomba ututakase Bwana, kila namna ambapo tumekukosea na kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Naomba rehema Bwana kwa ajili yangu, ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya taifa langu la Tanzania. Naomba rehema kwa ajili ya viongozi wetu katika taifa la Tanzania, kuanzia katika ngazi ya rais mpaka katika ngazi ya viongozi wa serikali za mitaa. Ninaomba Bwana ukapate kwenda kuturehemu Bwana, ukatutakase kwa sababu sisi tu wakosaji. Naomba rehema kwa ajili ya kanisa lako na viongozi katika kanisa Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa ajili ya wale wote Bwana ambako wanainua madhabahu kwa ajili ya kutaka kufanya uharibifu, ama wale wote ambao wanaenda kuinua madhabahu za miungu ya kigeni, miungu migeni, miungu mingine Bwana, isipokuwa wewe Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya zile damu zinazomwagwa Bwana. Yamkini watu wanainua makafara, wanamwaga katika ardhi, wanamwaga katika nchi Bwana, nayo hiyo damu imekuwa ikinena mabaya, nayo hiyo damu imekuwa ikifanya uharibifu Bwana. Ninakuja mbele zako, ninanyunyiza damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu sasa katika ardhi ya taifa la Tanzania. Ninanyunyiza damu ya mwana kondoo sasa kwenye anga lote, ninanyunyiza damu, natakasa taifa lote la Tanzania, ninatakasa malango na mipaka ya taifa la Tanzania. Ninaita ni damu ya mwana kondoo ikatuoshe na kututakasa na sisi. Damu ya mwana kondoo katika kanisa lako Bwana, damu ya mwana kondoo katika kanisa lako Bwana, katika viongozi wote Bwana, wale wote ambao umewaweka kwa ajili ya kuongoza na kuchunga kondoo wako Bwana, kuchunga watu wako. Ninakuja mbele zako Bwana, ninanyunyiza damu ya mwana kondoo. Neno lako linasema katika Torati, karibu kila kitu husafishwa kwa damu. Ninanyunyiza damu ya mwana kondoo ikapate kwenda ikapate kwenda kutakasa, ikasafishe uovu wetu wote kama taifa, ikasafishe uovu wetu wote kama individual, ikasafishe uovu wetu wote kama kanisa, ikasafishe kila uovu Bwana, chochote ambacho kinasimama, kila mashtaka ambayo yanasimama kinyume nasi Bwana, tunaita ni damu yako Yesu ikapate kwenda kutuosha, tunaita ni damu yako Yesu ikapate kwenda kututakasa, tunaita ni damu yako Yesu ikapate kwenda kutuondolea yote, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako saa hii Bwana, ikiwa ni siku ya 5 ya mafungo haya Bwana, tunakuomba ukaachilie nguvu zako Bwana, nguvu zako ukaziachilie katika taifa Bwana, tunaomba ukaachilie nguvu zako Bwana. Roho Mtakatifu tunakuomba ukapate kwenda kutawala, tunaomba ukaachilie nguvu zako za kutuwezesha kushinda, tunakuomba ukaachilie nguvu zako za kutuwezesha kufanikiwa bila kujalisha vizuizi vinavyoinuka katikati yetu. Tunakuomba ukaachilie nguvu zako e Bwana, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Ninakuomba ukaachilie nguvu zako, nguvu za ushindi e Bwana. Ninaomba nguvu zako Yesu katika maisha yetu, nguvu zako Bwana za kutuwezesha kushinda, kutuwezesha kuvuka, kutuwezesha kuvuka upande wa pili na kufikia katika hatima zetu e Bwana, kama taifa, kama kanisa Bwana, kama kila mmoja mmoja Bwana. Ninaomba nguvu zako Yesu za kuweza kutufanikisha Bwana. Ninakuomba ukapate kwenda kuachilia nguvu zako Bwana. Ninakuomba neema yako ya kutuwezesha kuvuka, ninaomba neema yako ya kutuwezesha kuvuka, ninaomba ulinzi wako e Bwana, ninaomba ulinzi wako Bwana. Neno lako linatuambia ya kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani Bwana. Tunaomba ulinzi wako. Neno lako linasema Bwana asipoulinda mji wa ulindao wanafanya kazi bure. Bwana Yesu tunakuomba ukatulinde, tunakuomba ukatulinde katika huu mwaka e Bwana, ukalinde taifa letu, ukalinde kanisa lako Bwana, ukaachilie nguvu zako katika kanisa, ukaachilie nguvu zako katika taifa, ukaachilie nguvu zako na kwetu sisi e Bwana, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Tunakuomba Bwana ukapate kwenda kusimama, tunakuomba Bwana ukapate kwenda kutusaidia. Neno lako linasema tumtakeni Bwana na nguvu zake. Tunakutaka wewe Bwana na nguvu zako Bwana, nguvu zako Bwana zikapate kwenda kutusaidia ili tuweze tukafanikiwa Bwana. Vizuizi vinavyoinuka mbele yetu vikapate kwenda kuanguka, vizuizi vinavyoinuka mbele yetu tukapate kwenda kuvishinda, tuweze tukapenya, tusizuilike tena katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, tunakusihi wewe mwenyewe ukapate kwenda kuonekana. Mungu wetu na Baba yetu, tunakusihi wewe mwenyewe ndio ukapate kwenda kusimama. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuomba Bwana ukapate kwenda kuonekana, wala usituache e Bwana. Simama mwenyewe Bwana, simama katika jina la Yesu, ukasimame ukapate kwenda kutusaidia katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba kwa ajili ya huyu mpendwa, achilia nguvu zake juu yako, achilia nguvu zako Bwana, nguvu zako zikampe kushinda, nguvu zako zikampe kupenya, nguvu zako zikampe kwenda mbele, nguvu zako zikamshindie kwa jina la Yesu. Achilia hizo nguvu zako Bwana katika jina la Yesu, achilia hizo nguvu zako Bwana katika jina la Yesu, wala usimwache Bwana, wala usimpungukie kwa namna yoyote, bali ukaachilie zile nguvu za ushindi, bali ukaachilie zile nguvu Bwana. Achia nguvu zako Yesu zikapate kwenda kutenda kazi, usimwache Bwana hata kwa wakati mmoja. Ninakuja mbele zako Bwana, ninakusihi ukapate kwenda kusimama mwenyewe, ukapate kwenda kuonekana mwenyewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunanyamazisha kimya kila nguvu na kila uharibifu, tunapangua kila roho za mauti, tunapangua roho za kafara, tunapangua uharibifu wote, kafara zote za kuzimu, tunapangua kila roho kutoka kuzimu zinazoinuliwa kwa ajili ya kuja kuleta uharibifu Bwana, uharibifu katika taifa, uharibifu katika kanisa, kila uharibifu Bwana tunaunyamazisha kimya katika jina la Yesu. Tunavuruga sasa kila mpango wa giza, tunavuruga sasa kila mpango wa giza, tunavuruga na kusambaratisha sasa vikao vya kichawi vinavyokaliwa kwa ajili ya kutaka kuleta uharibifu, kumwaga damu zisizokuwa na hatia kwa jina la Yesu wa Nazareti, kuleta vifo vya mapema. Tunasambaratisha, tunakataa vifo vya mapema, tunakataa premature death, tunakataa hivyo vifo vya mapema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu ukapate kwenda kusimama, nguvu zako zikapate kwenda kuonekana Bwana, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu tunakuomba ukapate kwenda kusimama, ukapate kwenda kuonekana. Mungu wetu tunakuomba ukapate kwenda kusimama, ukapate kwenda kuonekana. Mungu wetu tunakuomba ukapate kwenda kusimama, ukapate kwenda kuonekana, ukatawale wewe Bwana, tawala na nguvu zako na uweza wako e Bwana, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Simama Bwana katika mipaka yetu, katika taifa, ukasimame katika kanisa, ukasimame na kutusaidia, ukasimame na kutuvusha na sisi katika jina la Yesu. Mungu wetu tunakushukuru, tunakurudishia sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina. Mpendwa, ni muda mwingine tena, ni wakati mzuri tena wa maombi haya.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu nguvu tulizokuwepo nazo si za kwetu, bali ni Mungu ndiye anaachilia nguvu ndani yetu. Maombi haya tunayoyaomba kila siku, mafungo tunayoyafunga, sio sisi, ni neema ya Mungu ndio inatuwezesha, ni nguvu za Mungu ndio zinatupa kwenda mbele katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunazidi kumrudishia sifa na utukufu na kumtukuza Bwana wetu Yesu. Amina. Basi majira haya mimi nimekuja kukutangazia habari njema. Mpendwa, yamkini umerudishwa nyuma kwa namna yoyote, yamkini bado haujaokoka, yamkini bado unaishi katika maisha ya dhambi. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba acha dhambi, geuka leo, geuka leo umuishie Yesu. Maisha ya dhambi mpaka lini? Utaishi hivyo mpaka lini? Ukiishi maisha ya dhambi unajisababishia laana wewe na kusababisha laana hata katika kizazi chako. Kwa nini kusababisha laana katika kizazi chako? Kwa nini kuleta uharibifu na uangamivu katika kizazi chako? Na hali Mungu anakupa nafasi ya kuokoka leo, anakupa nafasi akusamee dhambi leo, umpokee leo, aingie kwenye maisha yako ili ukapate kubadilika, ili ukapate kwenda kumuishia. Badilika leo mpendwa. Leo nimekuja nikwambie acha dhambi, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tuache dhambi, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tutoke kwenye maisha ya kuishia hii dunia, ya kuishia ibilisi shetani. Hayana faida yoyote. Ibilisi atatudanganya kwa wakati mfupi na baadaye ataleta mauti, ataleta mabaya, ataleta magonjwa, ataleta laana, ataleta matukano, ataleta aibu. Matokeo yake hatutakuwa na faida yoyote. Lakini leo tukigeuka tukamuishia Mungu tutapata faida. Vizazi vyetu vitabarikiwa, watoto wetu watabarikiwa, watoto wetu wataishi wangali wakiwa salama. Mungu atawafuatia kokote kule wanakokwenda. Ni heri yule mtu mwenye moyo safi, maana huyo atamuona Bwana. Mpendwa, badilika leo, badilisha maisha yako leo, badilika, badilika njia zako leo katika jina la Yesu. Badilika leo ukamuishie Mungu, badilika leo ukamtii Mungu, ukaishi ndani ya sheria zake katika jina la Yesu. Mpendwa, hiyo ndio nimekuja kukwambia, badilika. Basi mpendwa, yamkini ndani yako unasikia kwamba unataka kubadilika na unasikia kwamba unataka kuokoka. Ninakualika kwa ajili ya maombi haya ili uweze ukaokoka maisha yako, ukamkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha yako ukayakabidhi kwake Bwana, naye akapata kwenda kujenga na kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Hata kama leo ukapokea utajiri ukubwa wa hii dunia nzima, hata zaidi, itakufaidia nini? Mwisho wa siku ukaingia jehanamu, itakufaidia nini? Mwisho wa siku usimuone Bwana? Haitakusaidia chochote kile, kwa sababu fedha zinaweza zikaisha kwa dakika moja tu, zikipigwa na moto zinayeyuka zote, zinakwisha. Hayo magorofa na kila kitu ambacho unakiona ni kizuri katika macho yako, vyote vinaweza vikateketea kwa muda mfupi sana. Lakini Mungu wetu ni yeye, ni yote katika yote, yeye ni muweza wa yote. Ni bora kumuishia yeye mwenye nguvu zote kuliko kung'ang'ania mambo ya fedha na mwisho wa siku ukajikuta kwamba umeharibikiwa. Mwisho wa siku ukaingiza vizazi vyako katika laana. Kwa mfano kama yule tajiri, kile kipindi kile cha tajiri na Lazaro, tunaona ya kwamba tajiri alienda motoni na mwisho wa siku akawa anatamani hata arudi ili awahubirie ndugu zake, lakini haikuwezekana. Akawa anatamani kuvuka ule upande aliko Lazaro, lakini haikuwezekana. Unaona? Kwa hiyo kwa nini tunaweza tukawa matajiri katika hii dunia na bado tukamuishia Mungu? Bado tukamuishia Mungu. Kwa hiyo si maana kwamba ukiwa tajiri utashindwa kumuishia Mungu, hapana. Lakini chanzo chako cha utajiri basi kienende na mapenzi ya Mungu, kiende sawasawa na Mungu yeye mwenyewe. Amina. Usiende kuabudu miungu mingine, usiende kuabudu shetani ili akupe utajiri, hapana. Geuka, nenda kamwabudu Mungu. Mungu atakupa yote, atayaachilia yote kwenye maisha yako. Usiwe na wasiwasi mpendwa. Mungu wetu ana kila kitu na Mungu wetu anayaweza yote. Kwa hiyo badilika mpendwa, badilika leo. Acha dhambi, acha uzinzi, acha uasherati, acha ushoga, acha kuabudu sanamu, acha kuabudu miungu, acha uchawi, acha uganga, acha ushirikina, acha kuloga watu. Badilika leo, umuishie Mungu katika jina la Yesu. Badilika leo katika jina la Yesu. Wewe unaweza ukawa unajihesabia unasema mimi hata silogi, mimi hata sio mchawi, lakini ndani yako kuna roho gani imekaa? Yamkini ukikaa hivi unamuonea wivu mwenzako, ule wivu wa kutaka hata kumchukua, kumfinyanga kabisa, kumuua.
Yote hayo ni kinyume. Heri uwe na moyo safi. Yote hayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa badilika leo, tusijihesabie haki, tumuombe Mungu yeye mwenyewe aingie katika maisha yetu, akaangalie na akatuchunguze na akatutengeneze sawasawa na mapenzi yake, akatujenge sawasawa na mapenzi yake. Amen. Basi karibu mpendwa kwa ajili ya maombi haya, utarudia nyuma yangu. Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninaomba unirehemu na kunisamehe katika jina la Yesu. Ninaomba ufute jina langu katika kile kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ee Bwana, karibu katika maisha yangu. Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo. Ee Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo. Badilisha maisha yangu leo. Ninaomba nikakuishie wewe. Nipe neema Bwana ya kuacha dhambi kabisa. Nipe nguvu yako na neema ya kuweza kuacha dhambi kabisa na kuto kurudi nyuma katika jina la Yesu. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya neema ya wokovu, ni katika jina la Yesu. Amen. Hongera mpendwa kwa kuokoka. Hongera sana, umechagua fungu lililo jema. Basi majira haya nitakwenda kukuombea mpendwa. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana ambaye umempa neema ya kuokoka siku hii ya leo. Ninakushukuru kwa sababu Bwana ni kwa neema na ni kwa kibali chako tu. Ni wewe ndio umetupenda kwanza, na wewe ndio unayetusaidia, na wewe ndio unayetupa wokovu katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana ukamuokoe, ukamtoe katika hali ya dhambi, ukamtoe katika hali zozote zile ambazo amekuwa akipita nazo Bwana. Badilisha maisha yake leo yaweze akakuishia wewe. Uingia katika maisha yake, nguvu zako zikajiri katika maisha yake e Bwana. Roho yako Mtakatifu akamuongoze na kumuongoza katika njia inayompasa kuenenda katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako e Bwana, ninapangua na kupindua zile roho zote za malipizi na visasi, zile roho zote za kurudishwa nyuma, zile roho zote mbaya Bwana, ukamuondolee zote. Ninazipindua na kuziharibu sahi katika jina la Yesu. Na mkabidhi mikononi mwako Bwana, ninakuomba aumpe neema ya utii e Bwana. Ninakuomba kupitia Roho yako Mtakatifu ukamwelekeze e Bwana yale yanayompasa kufanya, ukamwelekeze Bwana pale mahali ambapo atakuwa kiroho katika jina la Yesu. Bwana, ninakuomba umwepushe na manabii wa uongo. Bwana, ninakuomba umwepushe na makuhani wa kichawi. Bwana, ninakuomba umwepushe na kila nguvu ya kuzimu katika jina la Yesu. Bali Bwana ukamsaidia aweze akakuishia wewe, umpeleke mahali ambapo atakuwa kiroho, nawe atakwenda kukutukuza wewe, na utukufu utapata kwenda kukurudia wewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wako na wema wako. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya watu wako. Ninasema ni asante kwa sababu ni wewe pekee ndio utendaye, ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Umechagua fungu lililo jema sana. Basi majira haya, wakati tunaendelea kumtafuta Mungu, wakati tunaendelea kumuishia Mungu, wakati tunaendelea kumwadhimisha Mungu wetu, ninapenda nikwambie jambo moja mpendwa. Tumtii Mungu kwa gharama yoyote. Mtii Mungu kwa gharama yoyote ile. Haijalishi. Yani wewe usiangalie kwa gharama yoyote, mtii Mungu, usiogope. Tushike maagizo ya Mungu, tuwe watekelezaji wa neno na sio wasikilizaji tu. Amina. Tuwe tayari kuonywa na Mungu. Amina. Tusijihesabie haki, maana Mungu wetu ni mkamilifu, lakini sisi hatujakamilika, ila tunakamilishwa ndani ya Mungu mwenyewe, ndani ya upendo wake Mungu tunakamilishwa. Amina. Twende tukasome ile Zaburi ya 112. Neno la Mungu linasema hivi: Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Unaona, katika kumcha Mungu, katika kupendezwa na maagizo ya Mungu, ina maana kuyatenda maagizo ya Mungu, kusimama kwenye haki yake. Anasemaje? Nyumbani mwake mna utajiri na mali. Kwa hiyo kama ni utajiri na mali, hauna haja ya kwenda kutafuta kwa shetani, Itafute ndani ya Mungu, Mtii Mungu, yeye ataachilia utajiri na mali. Tunajua habari za Ibrahimu, tunajua habari za Yakobo, tunajua habari za Israeli, Tunajua habari za Ayubu. Amina. Walikuwa ni matajiri wenye mali. Amina. Kwa hiyo kwa nini basi sisi twende tukatafute mali kwa Ibilisi? Hapana, tusimame kwa Mungu. Mungu atatuachilia, yeye Mungu atatubariki, yeye Mungu atatufungua kwa wakati wake, Mradi tu tumtii yeye. Amina. Anaendelea kusema mstari wa 4, nuru huwazukia wenye adili gizani, ana fadhili na huruma na haki.
Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa hata awaone watesi wake wameshindwa. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka. Tamaa ya wasio haki itapotea. Amina. Ni heri tukamtii Mungu kwa gharama yoyote. Dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Amina. Kwa hiyo ni lazima tumtii Mungu, tujifunze kumtii Mungu kwa gharama yoyote. Usiangalie saa zingine wewe ukiwa unamuishia Mungu unajikuta kwamba unaonekana wewe ni mshamba mshamba, unaonekana wewe ni wakuja wakuja. Sawa, haijalishi wanakuona vipi. Wewe unamtii Mungu ambaye ni ameumba dunia na vyote viijazavyo, si ndio? Unamtii Mungu ambaye ndio ana uzima wako. Huyo mwanadamu anayekuona kwamba wewe ni wakuja, anayekuona kwamba wewe ni mshamba, ana kitu gani cha kukupa? Ana hata uhai wa kukupa wewe? Hata ukimwambia akupe uhai, anaweza kukupa uhai, anaweza kukuponya magonjwa, anaweza kukuinua wewe, ana heshima ya kukupa wewe. Mungu ana vyote, yeye ni yote katika yote. Sasa ni heri basi umtii yeye Mungu kuliko kuwaogopa wanadamu. Wanadamu hawana chochote kile cha kukupa. Mtii Mungu kwa gharama yoyote ile. Mtii Mungu kwanza, yani cha kwanza kwenye maisha yako iwe ni Mungu yeye kwanza. Mtii Mungu, msikilize Roho Mtakatifu. Kumtii Mungu pamoja na kushika amri zake, lakini pia na kusikiliza maagizo yake na kuyatii ni zaidi ya zile amri ambazo zimeainishwa pale. Bado kuna yale maagizo ambayo atakupa, fanya hivi, fanya hivi, nenda pale kamshuhudie yule, toka hapa nenda pale kamsaidie mama yule, acha usifanye jambo hili, nenda kafanye lile. Yote hayo, kuna mambo mengine yanayoonekana ni mema sana machoni petu, tena ni ya kimungu, lakini ndani yake yamejaa ushetani tele. Unaona? Kwa hiyo inatupasa tumtii Mungu. Yeye ndo anajua tunapaswa ama tunatakiwa tuenende kwa namna gani kwa wakati ule. Mungu atusaidie na atupe roho ya kuweza kutambua, kwa sababu shetani pia atajigeuza kuwa malaika wa nuru, atakuja kwako kwa hayo hayo mambo ambayo unayapenda, ambayo unaona kwamba Mungu yupo, lakini kumbe unajikuta kwamba kidogo umetoka nje ya ratiba ya Mungu. Mungu anakwambia kwamba nenda kamshuhudie yule, wewe unasema kwamba mimi ngoja niende kanisani, huu ni muda wa maombi sasa, nisije nikachelewa maombi. Lakini Mungu anakwambia nenda kamshuhudie yule pale. Unakuta kwamba kuna jambo pale linapaswa kung'olewa, ni mtu wake anataka, Mungu anataka aokoke kwa wakati ule, unasema ngoja kwanza niende pale. Hapo sasa inakuwa ni dini. Amina. Tumtii Mungu, tumuombe Mungu atusaidie, atupe neema ya kuweza kumtii. Saa zingine mtu unaanza kusikia hata ni mashetani anakuambia, lakini kumbe unahisi kwamba ni Mungu, lakini kumbe sio. Unaona? Maana ulimwengu wa roho una mambo mengi. Mungu atusaidie na atusaidie sana. Na ukimtaka na kumtafuta kwa bidii bila kuchoka, hakika atakusaidia. Amina, atatusaidia sote. Amina. Dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Yeye ni chanzo cha kila kitu unachokiona: uhai, uzima, afya, utajiri, upendo, kila kitu unachokiona, yeye ndio chanzo chake. Twende tukasome kile kitabu cha Yohana Mtakatifu. Tufungue Injili ya Yohana, Yohana Mtakatifu, fungua sura yake ya pili, tuanze mstari wake wa kwanza mpaka wa 10 na wa 11. Amina. Na siku ya tatu palikuwa na arusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa arusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana arusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Amina.
Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Amina. Tunaona ndani ya harusi hii ya Kana walikuwa na chanzo cha kila kitu. Yesu mwenyewe alikuwepo pale, lakini walimtambua na kumtii na wakapokea muujiza au majibu yao. Je, mimi na wewe leo tunalalamika, Mungu hivi, Mungu vile, Mungu utusaidie, Mungu mbona hiki, Mungu mbona kile. Lakini swali ni kwamba, je, tunamtambua kwenye maisha yetu? Unamtambua Yesu kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye matatizo unayopita nayo, kwenye raha ambayo unapita nayo, kwenye biashara yako, kwenye elimu yako, kwenye huduma yako, unamtambua? Na kama unamtambua, je, unamtii? Anavyokuagiza ufanye, je, unatii? Tunaona kwamba hapa siri ya mafanikio ya hawa watu ni nini? Walimtambua Mungu, walimtii, nao wakapokea muujiza wao, ijapo hawakupata ile aibu kwamba tumeenda ile harusi lakini divai iliisha katikati, vinywaji vikaishia katikati bwana. Hapana, tena wakapata na sifa kabisa kwa sababu walijifunza kumtii. Kwa hiyo hata mimi na wewe tujifunze kumtii Mungu. Mtii Mungu kwa gharama yoyote ile. Usikubali kuishi maisha ya kumchukiza Mungu, kwa sababu tunaona yeye ndiyo chanzo. Huyo ibilisi mwenyewe ni yeye mwenyewe ndio amemuumba. Ni basi ni malaika kutoka huko akashushwa pamoja na hilo kundi lake, amina, pamoja na moja ya tatu ya hao malaika, unaona, wakashushwa, unaona. Kwa hiyo ndio maana ninakwambia mtii Mungu kwa gharama yoyote ile. Ibilisi hana chochote kile cha kukupa, atakudanganya tu. Ni heri umtii yeye mwenye chanzo, muumba wa vitu vyote, na maisha yako yatakuwa salama. Kwa hiyo leo ninakwambia mtii Mungu kwa gharama yoyote ile. Mpendwa, hongera sana. Ninakutamkia uzima, ninakutamkia baraka, ninakutamkia maisha marefu, ninakutamkia maisha matimilifu. Mungu akazidi kukusaidia, Mungu akazidi kukuinua, Mungu akazidi kuachilia nguvu zake juu ya maisha yako. Mungu akupe neema ya kuweza kushinda katika yote unaopita nayo. Usikatishwe tamaa na kitu chochote kile. Mungu anakupenda sana. Yeye ni yote katika yote, katika jina la Yesu. Amen. Hongera mpendwa, Mungu akubariki sana. Amen.